Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Peter Msechu kwenye msiba wa hayati Mwinyi. Habari yako?
Poa, mambo vipi?
Safi, mzima.
Salama kabisa.
Pole na msiba.
Ah, Mungu ni mwema, tupole wote.
Asante. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje hayati Rais mstaafu Mwinyi?
Nafikiri ni mtu mwema. Leo tumekaa hapa uwanja wa Uhuru, wamejaribu, wameongea, wametoa salamu viongozi ambao walifanya naye kazi, watu ambao wameishi naye. Sisi wengine bado ni wadogo sana. Huwezi kaelezea uongozi wa Mheshimiwa Mwinyi kwa sababu tulikuwa hatujitambui. Lakini watu waliofanya nao kazi wamemzungumzia hapa. Wamezungumza mambo mazuri sana. Lakini pia ukifuatilia nyuma, sijawahi kusikia kitu ambacho ni kibali kifanya Mwinyi kwenye serikali yake. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu mwema ambaye ameondoka. Serikali lazima itakuwa imepoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimili, na najua alikuwa na nafasi ya kushauri serikali katika mambo mengi. Sasa kwa sababu hayupo, serikali inakuwa imepoteza mtu mkubwa. Kwa hiyo taifa limepoteza mtu ambaye alikuwa ni mkubwa, mahiri na mwenye kubeba ndoto na mawio ya hii nchi kuhakikisha inafika mahali fulani.
Okay. Taarifa za msiba uzipokeaje kwa upande wako?
Of course nilipokea taarifa kama Mtanzania mwingine. Unajua mtu mkubwa anapoondoka kwenye nchi inakuwa ni kitu kigumu sana, na hakunaga taarifa ya msiba itakayopokelewa katika uzuri kwamba nilipokea vizuri sana. Hapana. Nilikuwa kwa Kibaha kwenye kazi zangu binafsi na nilikuwa nasafiri naenda mahali fulani, ili lazima nirudi ili niweze kufanya jukumu langu ambalo nimekuwa nikifanya kila siku.
Okay. Ulikuwa unaelekea?
Nilikuwa naelekea mahali fulani, siwezi kusema ni wapi, lakini ilibidi nigeuze nihakikishe natengeneza wimbo ambao utamwenzi. Na of course mimi nimekuwa nikisupport serikali na nimefanya kazi za serikali kwenye majukwaa kama haya. Haiwezi katokea msiba kama huu nikaendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo ilibidi niahirishe nirudi, na ndio maana leo niko hapa na nitakuwepo Zanzibar mpaka tuhakikishe tunamlaza.
Kabisa. Sasa wakati tumesikia hotuba za viongozi mbalimbali wakimzungumzia Rais mstaafu Mwinyi almarhum. Kwa upande wako kwenye zile hotuba ambazo zimetolewa pale, na sidhani kama ulikuwa una akili timamu kipindi cha uongozi wake, yani unajitambua tayari, sidhani kama ilikuwa hivyo, lakini kwa kupitia vile ambavyo vimezungumzwa na pia kwa kupitia yale maneno ambayo tulikuwa tukiyaona, hotuba zake ambazo tulikuwa tukiziona, kwa upande wako unahisi taifa la Tanzania limeondokewa na kiongozi wa aina gani?
Limeondokewa na kiongozi mcheshi mcheshi sana ambaye nafikiri siri ya mafanikio yake kufikia miaka 90 na alikuwa na amani sana, hakuwa anaweka vitu. Hata ukimsikiliza Mwinyi kwenye hotuba zake hauwezi ukalala. Alikuwa ni mtu anachekesha, anafurahisha, anafanya nini. Ana wake zake wawili, unaona wamekaa pale wana amani, wanaendelea na mishemishe zao, hawana shida yoyote. Kwa hiyo nafikiri alikuwa yani taifa limepoteza mtu ambaye alikuwa ni mcheshi sana, ambaye mwenye kutokuweka vitu, na huenda labda ndio siri imesababisha akafikisha miaka 90, kwa sababu kiukweli ni ngumu sana kwa dunia ya leo mbongo mbongo akafikisha miaka 90 na karibia 100 ni ngumu sana. Lakini ukiachana hivyo, angalia wake zake wanavyopendana, wameishi kwa amani mpaka leo, watoto wake alivyowalea, mtoto wake ni rais. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye alijali familia yake, alijali mahusiano, lakini ni mtu alikuwa na furaha muda wote.
Peter Msechu, umeonekana kila inapotokea tukio la msiba wa taifa nyimbo inakuwa iko tayari. Ili tutegemee kumuona lile pengo la Komba kuwa limetoweka.
Hapana, hapo namuongelea Msechu, siongelee mtu mwingine.
Sawa, tunataka kujua yani unakuwa unatumia muda gani hasa katika kuziandaa hizi?
Mimi nyimbo ya msiba au ya huzuni au yoyote ya kutouch naweza nikaimba kwa dakika 15 na ikarekodiwa ikaisha, na ndio ninachokifanyaga. Lakini nyimbo za Bongo Flava naweza nisiandike hata miaka 5 au 6. Lakini when it comes ni nyimbo ya msiba, ni nyimbo ya huzuni, nyimbo ya kumgusa mtu, nina uwezo wa kuimba hata dakika 10. Na ukiangalia nyimbo zangu, performance zangu zote ninazofanya, sifanyi playback, naimba beat, naimba juu. Na nitakachokiimba baadaye nikiimba tena sitarudia, naimba kitu kingine. Hiyo ndio karama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa na amenipa uwezo, na nitaendelea kuifanya na nitaifanya kila wakati, muda wowote ule.
Imekuwa tofauti kwa wasanii wengine. Kwao imekuwa ngumu kidogo kupata nafasi ya kutengeneza ngoma za misiba ama matukio yoyote ya kusikitisha. Lakini kwa Peter Msechu ni tofauti. Yeye unapotokea msiba basi anaweza kawa ni namba 1 kama sio namba 2 kufuatiwa na Kara, jamaa ama mjomba. Kwako imekuwaje? Yaani umekuwa uko faster sana kutengeneza nyimbo za msiba.
Nafikiri litakuwa la mwisho kuzungumza. Cha kwanza labda nitoe wito kwa wasanii, labda hapo nitakuwa na kujibu swali lako. Hawa viongozi ambao ni viongozi wetu wa nchi. Kwanza hata vitabu vya Mungu vinasema tuheshimu mamlaka. Unapoheshimu mamlaka maana yake unamheshimu rais, hivi wasaidizi wake na viongozi wote. Hawa viongozi wanapokuwa kwenye kampeni Wanatafuta kura, wasanii wote tunajazana kwenye masteji. Tunaimba, tunalipwa, tunafanya nini, si ndio? Muda huo kila msanii anakuwa anaonyesha kusupport, si ndio? Lakini inapotokea msiba kama huu, wasanii wengi huwaga wajigusi. Ni kwa sababu wanaamini kwenye misiba hakuna malipo, na kweli hakuna malipo. Sasa kihekima na kibusara unatakiwa uwe mzalendo kwa kila nyakati. Sio kila nyakati za pesa tu ndio unaonekana. Tunaona kama sasa hivi msiba kama huu ni mkubwa, msiba wa Mheshimiwa Lowassa ulikuwa ni mkubwa, lakini wasanii waliojitokeza ni wachache. Subiria kampeni zianze, utaona stage ambavyo itakavyojaa. Asanteni.
Nataka ili la mwisho, unawaambiaje watu ambao wamekuzungumzia vibaya baada ya wewe kuachia nyimbo ya huzuni ama ya maombolezo kwa ajili ya rais mstaafu?
Mimi maisha yangu yote asilimia 99 ni kuzungumziwa vibaya. Lakini katika kuzungumziwa vibaya huko huko asilimia 99 ninatoboa na ninafanikiwa kwenye almost mambo yangu mengi sana. Mimi nazungumziwa vibaya muonekano wangu tumbo. Mimi nazungumziwa vibaya muziki wangu mwingine auiti Bongo Flava. Nazungumziwa vibaya naambiwa ni chawa wa serikali. Nazungumziwa vibaya ndoa yangu. Nazungumziwa vibaya kila kitu. Lakini mimi naitwa Peter Msechu, ni baba mwenye familia ya watoto watatu.
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba mwenye familia ya watoto watatu na maisha bora, niko vizuri na kampuni, nina bendi, nafanya kazi better than wasanii wengi.
Okay.
Lakini nadhani pia katika
Hapana.